Mdahalo ambao unaendelea sasa hivi ni kuhusiana na chama Chadema, ambapo mpaka sasa hivi kumekuwa na changamoto. Je, ni nani atakayeweza kuwa katika nafasi ya kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema? Limekuwa ni swali, lakini pia imekuwa ni changamoto ndani ya wanachama na kuhakikisha kabisa kwamba baada ya miezi kadhaa katika haya maandalizi kuweza kutokea nafasi ya kumpendekeza kati ya mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, lakini pia na Tundu Antipas Lissu. Wote wana nafasi ya kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, lakini mmojawapo inabidi aweze kupatikana katika kura nyingi ambazo ataweza kupendekezwa. Lakini pia katika upande wa chama cha CCM pia kumekuwa na mdahalo ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii kuweza kuhusu makamu mwenyekiti ambaye aliweza kujiuzuru ambaye ni Mheshimiwa Kinana. Na yote kwa yote, watu wengi walikuwa wanatamani kuweza kujua chanzo cha makamu mwenyekiti wa chama cha CCM aliyekuwa ambaye ni Kinana kuweza kujiuzuru katika chama hicho, tena ikiwa ni sehemu kubwa ya maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, licha ya kuwa na mchango mkubwa. Hivyo imekuwa ni sehemu lakini pia na sakata ambalo limekuwa likitafuna chama cha CCM, lakini pia kwa upande mwingine, huku chama Chadema pia kikiwa kinaendelea kutafuna na sakata ambalo mpaka sasa hivi bado hakujitokezea pendekezo ama wanachama kuweza kumpendekeza, je, ni nani atakayeweza kuhusika katika uchaguzi na kuweza kugombea kwa tiketi ya chama cha Chadema. Hivyo cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.